Wamependeza hawajapendeza? Amina. Basi kwa mamlaka nilionao kama mwenyekiti, ninasema sherehe hii tunaifungua rasmi na nitaifungua mwenyewe kwa kuomba. Kwa hapo tulipo tufunike macho ili tumshukuru Mungu kwa ufupi sana, kisha tuendelee. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu mwenye mamlaka zote, uketie mahali pa juu palipoinuka, huku maserafi na makerubi na wale wanne wenye uhai pamoja na wale wazee 24 wakikuzunguruka wakisifu wakisema, unastahili, unastahili, unastahili. Tunaungana nao mfalme wa amani jioni ya leo tukisema Mungu unastahili, kwa sababu Bwana hili jambo umelifanya ni wewe. Tunakumbuka ile siku ya kikao cha kwanza haikuwa rahisi kuweza kualika watu na kuweza kuwaomba, basi tunatamani tufanye moja, mbili, tatu. Nakumbuka Mungu, tulianza na maombi, tuliomba tukakusii Roho Mtakatifu, tukasema sisi wenyewe hatutaweza. Tunajua ushindani ni mkubwa na upinzani ni mwingi, lakini Yesu, kwa sababu vijana hawa waliamua wakasema, aha, kwa nini tusiliishi kusudi la Mungu? Wakaamua kufanya jambo ambalo Mungu leo umelibarikia na limetimia. Tunasema asante mfalme wa amani kwa safari yote tangu ile kikao cha siku ya kwanza na mpaka ile siku ya send off, na hatimaye leo umelitimiliza swala hili ambalo limekuwa ni baraka mbele zako. Tunaamini Mungu, wewe pamoja na malaika wako mmefurahi na kushangilia, maana umeenda kuliishi neno kama ulivyosema mfalme. Na kipenda kitabu kile Roho Mtakatifu cha Wakorintho wa kwanza 7:1 na kuendelea, ukasema basi kwa habari ya mambo yale mliyoyaandika, ni heri mwanaume asimguse kabisa mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa ni heri kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe, maana ni heri kuoa au kuolewa kuliko kuwaka tamaa. Mfalme wa amani walisema, kwa nini tuendelee kuwaka tamaa? Wakasema, kwa nini tusiliishi kusudi lako mfalme wa amani? Hata sasa Bwana umelitimiliza, si kwa sababu ya ubora wa kamati, si kwa sababu ya ubora kwamba watu wamesimama. Ni wewe Mungu umefanya, ni wewe mfalme wa amani ambao umeruhusu jambo hili likafanyika. Roho Mtakatifu, unastahili wewe sifa, unastahili utukufu Bwana. Leo tunafurahia, tazama umati huu umekusanyika mahali hapa, mfalme wa amani. Wameacha kazi zao, wako waliosafiri kutoka mbali, ni kwa sababu ya baraka iliyofanyika kwa ajili ya Mr. and Mrs. Gabon. Mfalme wa amani, asante, maana wewe ni mwaminifu Bwana. Najua baraka zimeshatamkwa na wachungaji hata wakati wa kufungishwa ndoa, lakini mfalme wa amani, kama mtumishi wako ninatamka tena baraka juu yao. Ndoa imekwisha kufungwa Bwana. Tazama sasa tuko mahali hapa tunafurahia, tunakunywa, tunakula na kucheza na kufurahi Bwana, kama jinsi ilivyo furaha siku ya leo, na ndoa yao ikawa ya furaha siku zote za maisha yao, ili Mungu tukapata kukuona wewe kupitia wao. Asante kwa sababu ya watu wote waliokusanyika, mfalme wa amani. Ninakwenda kuifungua sherehe hii rasmi, Bwana. Bwana Mungu wa majeshi, ninatamka baraka na kwa kila kilichopo ndani. Ninabariki na vinywaji, ninabariki na chochote kitakachotumika, mfalme wa amani. Kila tumbo litakachopokea chochote kikafanyika baraka kwa ajili ya utukufu wako. Ninafahamu adui bado anaweza kuwa katikati, anafuatilia namna ya kuvuruga, labda kwa namna yote vile. Baba, ulitupa mamlaka ya kufunga kila namna ya nguvu zote za giza na kila kitambacho, maana ulisema kila kitakachofungwa duniani na mbinguni kimefungwa. Ninafunga kila ila za giza mahali hapa, ninakataa roho zote za kuharibu, ninavunja kila magano ya giza. Kama kuna uchawi, kama kuna uganga, kama kuna namna yoyote ya kufanya kwamba tusifurahie kwepa, Bwana, kwa mamlaka ulionipa ya jina lako, ninaharibu kila mipango ya adui. Ninaachilia baraka mahali hapa, ninaachilia neema na kibali, ninaachilia ulinzi wako, ninaachilia furaha, ninaachilia amani, ninaachilia upendo. Roho Mtakatifu, Bwana, ukasimama na ukadhihirike kwa ajili ya utukufu wako. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Ulituambia sio kwa mengi wala kwa machache, ni kwa imani. Kwa imani tunaamini kwa machache Mungu tumeomba kwamba imekuwa hata zaidi ambavyo tumeomba, maana wewe ni Mungu ambaye unafanya hata zaidi yale sisi ambayo tumeyaomba, maana unatujua vyema, unajua nia zetu, unajua hata mawazo yetu, unajua mpaka na idadi ya nywele zetu. Asante Roho Mtakatifu, karibu pamoja nasi, anza sherehe pamoja nasi, endelea kuwa pamoja nasi, maliza pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wako Mfalme Baba. Tumeomba na kuamini kwamba imekuwa katika jina lako Mfalme amani, Mungu uliye Mwokozi na mkombozi wa maisha yetu. Amen.
Hey, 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 aha, arra, asante.
Amina. Basi Tumefungua sherehe rasmi kuanzia sasa. Karibuni, mtakula, mtakunywa, mtacheza, mtafurahi, muwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Kwa majina naitwa Gabon Laurent. Kwa kuokoa muda, nitaomba nianze moja kwa moja kwenye utambulisho. Nitaanza na safu iliyoko huku mbele. Asimame utalipo. Asante. Mama yangu mzazi Perusiana, popote alipo simama. Mama yangu mdogo, shangazi yangu, dada yangu, mjomba pamoja na wajomba wanene wote simama juu. Wa kike na wa kiume. Asante. Shemeji zangu popote mlipo simama juu wote. Asante. Napenda kutambua uwepo wa viongozi pamoja na wachezaji wa timu ya mpira Chato Veteran FC wakiongozwa na mwenyekiti Msingwe, popote mlipo simama juu.
Simama wote tafadhali. Safi kabisa.
Napenda kutambua uwepo wa washiriki pamoja na viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Chato Mission popote mlipo.
Watumishi wote tusimame tafadhali. Safi kabisa.
Napenda kutambua watumishi wa hospitali ya rufaa ya Bugando popote walipo, dada yangu kipenzi.
Wazee wa Mokoto tafadhali simama. Safi kabisa.
Asante. Napenda kutambua uwepo wa viongozi na watumishi wote wa hospitali ya rufaa ya Kanda Chato popote walipo, simama juu.
Wazee wa vibe tusimame, wawakilishi huko kule. Safi kabisa. Mmetisha sana.
Rafiki zangu wote wa kike na wa kiume popote walipo, simama juu.
Marafiki simama wote. Simama rafiki. Safi kabisa. Kaka una rafiki mmoja? Mpo wapi? Ah, mko wengi. Safi kabisa.
Majirani zangu wote kama mpo, simama juu.
Majirani safi kabisa. Angalau na majirani wawili.
Msimamizi wangu na
Safi kabisa.
sasa naomba niwaletee utambulisho wa mtu maalum, maana huko kote nimepita, lakini bado mlikuwa hamjasikia chochote. Huyu aliyesimama mbele yenu ni kipenzi changu mimi.
Aha.
Huyu ni usingizi wangu,
Wanyeoshe. Baba wanyeoshe.
anaitwa
Waambie.
Mrs. Gabon.
Jamani, vigelegele sijasikia vya kutosha. Mwenye wivu. Sasa je?
Nampenda sana, lakini najivunia pia Mungu amenibariki mke mzuri sana.
Aha. Sana. Jamani, makofi na vigelegele.
Tafadhali usimkaribie kwa ubaya. Asante.
Thank you, thank you DJ. Thank you DJ. Thank you DJ. Wakuria mpo? Wakuria wanasema vita ni vita. Jichanganye sasa. Ndio utajua jamani mpole au anazuka. Basi shemeji yangu, ni wakati mzuri wa kwenda kutambulishia wazazi, familia, ndugu jamaa na marafiki ambao kimsingi wamekuja kwa ajili ya upande wako. Uko tayari? Karibu sana. Hey, thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wakubwa zangu shikamooni.
Asante. Ajambo.
Vijana wenzangu mambo vipi?
Safi.
Haya, Kwanza kumtambulisha aliyeko pembeni yangu. Huyu ndiye mume wangu, ndio kipenzi cha roho yangu, ninampenda sana.
Aha. Achi. Wewe. Jamani nisikie wewe. Wadada nisikie wewe. Tafadhali simama. Safi kabisa. Tupige makofi mgeni wetu tafadhali. Thank you.
Naomba kuwatambulisha baba zangu wakubwa popote walipo, wasimame wapunge mkono.
Safi kabisa.
Naomba kumtambulisha dada yangu popote alipo, asimame apunge mkono.
Dada yake. Thank you.
Naomba kumtambulisha bibi yangu popote alipo, asimame apunge mkono.
Thank you.
Naomba kumtambulisha baba mdogo wangu popote alipo, asimame apunge mkono.
Safi kabisa. Thank you. Thank you.
Naomba kuwatambulisha majirani zangu walioko hapo, wasimame wapunge mkono.
Wadogo zake. DJ asante. Hao ndio wadogo zako. Familia ni pambe hii. Nikitoka na mimi nafanya utaratibu.
Napenda kumtambulisha dada yangu kipenzi popote alipo, asimame apunge mkono.
Safi kabisa.
Naomba kumtambulisha shangazi yangu popote alipo, asimame.
Shangazi yake.
Napenda kumtambulisha kaka yangu kipenzi popote alipo, asimame. Napenda kumtambulisha jirani yangu.
Yeah. Thank you.
Napenda kuwatambulisha marafiki zangu Titus.
Marafiki wote tusimame, safi kabisa.
Napenda kuwatambulisha marafiki zangu classmates. Nadhani nimemaliza.
Anadhani.
Mwisho kabisa, napenda kutambua uwepo wa kamati iliyoratibu hili jambo mpaka mwisho ikiongozwa na mwenyekiti Nelson Elikana. Popote mlipo, simama juu mpunge mkono.